Katika roho na kweli. Biblia inatuambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, na mshukuru Mungu ametujalia neema nyingine ya kipekee. Huu ni utaratibu ambao tunaendelea nao. Kama we ni mgeni, najua tumeendelea kupokea wageni wengi sana kila itwapo leo. Kwa hiyo kwa wageni wote, labda haukufahamu utaratibu au kuna maelekezo haujayasoma, basi naweza nikakusaidia. Tuna utaratibu wa maombi na mafundisho ya neno la Mungu na tunafanya kila siku. Hii ni nguvu ya ajabu sana. Mungu ametujalia neema hii kwa sababu sijui niseme nini, lakini kila itwapo leo tunatamani kuimarisha maisha yetu ya kiroho, tunatamani kukua, tunatamani kuongezeka, imani zetu zikue zaidi, na ndio maana tumepata hii neema. Unajua sio rahisi, eh? Yaani sio rahisi kwa sababu hata ibada wakati mwingine makanisani tunaona zinafanyika labda zingine Jumapili, zingine Jumatano, Ijumaa, Jumapili, zingine labda kunakuwa kuna semina ndo tunaweza tukaenda kote, lakini inaweza kawa kwa muda fulani tu. Lakini kitendo cha kila siku kufundishana neno la Mungu sio kitu cha kawaida. Haya ni mafunuo kabisa. Ni mafunuo kabisa, mtu wa Mungu. Sijui niseme nini unielewe. Tusichukulie kawaida, tusichukulie kawaida kila siku. Jaribu kuangalia mabadiliko yanavyoendelea kutokea kwa kasi ya juu. Shetani ndo nyakati zake hizi. Sasa hivi halali ya sinzii, yuko busy sana. Anatafuta mtu ammeze. Biblia inatuambia hivyo. Na ndo tupo kwenye nyakati za mwisho pia. Kwa hiyo ni nyakati ambazo shetani ana operate kwa kipindi kikubwa sana. Ana operate kwa nafasi kubwa sana. Na anatumia nguvu kubwa kwa sababu hana muda. Yaani huu ndo muda wake wa kufanya kazi. Hana muda wa kupoteza. Kwa sasa na sisi tusiposhtuka na kuendelea kujifunza vizuri maneno ya Mungu, tutajikuta ndo hayo maupepo ya uovu yanatupitia, adui anakuja. Kuna watu wengine fahamu zetu zimekamatwa sana, tunashindwa kuelewa kweli ya Mungu ni ipi, kweli ya Mungu ni ipi. Na Mungu atusaidie sana hapo. Sitaki kuelezea sana, kuingia deep hapo, labda nitapata nafasi muda mwingine, lakini kuna kitu ambacho nataka nikushirikishe kwa majira haya, maana tumekuwa na mafundisho hayo pamoja na maombi asubuhi na usiku, lakini pia kila siku za Ijumaa tunaingia kwenye maombi yetu ya mfungo, wakati mwingine masaa 12, wakati mwingine masaa 24, na hatujajua Mungu atatupa neema gani labda mbele ya safari. Mungu ni mwaminifu sana. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Ukijaribu kutazama kitabu cha Warumi 6:23, kuna maelezo ya msingi hapo ambayo ndo nataka niyasimamie na nikusisitize hili jambo kabisa kabisa kabisa. Mungu akupe macho ya rohoni uweze kuyatambua majira na nyakati ambayo tunaishi. Mungu akupe macho ya rohoni uweze kuelewa kabisa. Na kitu ambacho nataka nikushauri hapa madhabahuni ni kuhusiana na swala zima la kuuchukulia wokovu kawaida. Kuuchukulia wokovu kawaida. Haya ni maarifa ya Kimungu na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Naitwa Innocent Mashauri. Watu sasa hivi wamekuwa wanachukulia wokovu kawaida sana. Kawaida sana. Wakati Yesu alikuwa serious alipokuwa anakuja kuleta huu wokovu ambao kwa sasa tunauchukulia kawaida. Yaani mtu kuokoka, kumbeba Yesu moyoni mwake anaona ni kawaida sana. Na nazungumza na watu ambao kabisa wanajiona wameokoka. Kabisa, yani unajiona kabisa mimi nampenda Mungu, nimeokoka, I'm saved, niko sawa, niko sawa. Lakini jaribu kuangalia aina ya maisha pia ambayo unayaishi. Mungu atusaidie hapo, Mungu atusaidie, tunoe hapo. Hatujakaa sawa. Wewe ndo mzinzi, wewe ndo msengenyaji, wewe ndo muongo mkubwa, wewe ndo unayekopa na hutaki kulipa madeni ya watu, wewe ndo mwenye changamoto nyingi sana, unaangusha watu. Angalia muonekano wako. Yani wewe ndo umekuwa kwazo kwa watu wengi sana. Kwazo kwa watu wengi sana. Tunauchukulia kawaida sana wokovu, tofauti na Yesu alivyokuja. Yesu alichukulia wokovu serious sana. Kumbuka alitolewa mbinguni na baba yake. Mungu alimtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya kuja kuukomboa ulimwengu ambao ni mimi na wewe. Yesu kaja na hakuleta wokovu kimchezo mchezo, kimasiara. Tazama changamoto, shuruba alizokutana nazo mpaka anatundikwa msalabani. Dhambi zetu ndo zinatundikwa pale msalabani. Lakini leo hii maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana yanamrudisha Yesu msalabani. Kitendo cha kumrudisha Yesu msalabani ni kuendelea kuishi maisha ya zamani, maisha ya kale, kuendelea kuishi maisha ya dhambi, kuendelea kuishi maisha ya kutompendeza Mungu, kutokutii kanuni, amri, sheria na taratibu za Mungu. Tumekuwa tufanye hivyo, tunamrudisha Yesu msalabani. Tunauchukulia wokovu kawaida kama wokovu ni fashion. Unaenda kanisani kimazoea, unafanya huduma kimazoea, unasikiliza mafundisho, wakati mwingine hata hapo unanisikiliza, unasikiliza kimazoea kwa sababu labda tu una bando, si una bando, ngoja ni play nimsikilize. Tumekuwa tukifanya vitu kimazoea sana, hatumchukulii Mungu serious. Na ndio maana hata wakati mwingine vitu vyetu vingi sana vinakwama. Na tunajiuliza kwa nini? Kwa sababu wokovu ambao tumepewa tunauchukulia very simple, kama kitu cha ziada, na wakati wokovu ndo kitu pekee cha thamani hapa duniani ambacho ukikipata umebarikiwa kuliko maelezo, kwa sababu ndani ya wokovu ndo kuna package zote ambazo unazihitaji. Lakini kwa nini unasema unampenda Mungu lakini kuna mambo yako hayaendi? Angalia wokovu na ubebaje, wokovu na uchukuliaje.
Tunauchukulia simple sana. Kitabu cha Warumi 6:23, neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na kuna mauti nyingi sana hapo. Usije ukadhani tu ndo unakufa tunaenda kukuzika. Kuna hiyo mauti, lakini kuna mauti pia ya kiroho. Kuna mauti za aina mbili. Kuna mauti ya kimwili ambapo tunaenda kukuzika kaburini, lakini kuna mauti ya kiroho. Mtu unakufa kabisa ndani yako. Unashindwa kuwa na alam ya Roho Mtakatifu. Umekufa kiroho. Umekufa kabisa kiroho. Wakati mwingine angalia hata aina ya ibada ambazo unaanza kushiriki za ajabu ajabu, lakini umefumbwa fahamu zako, umekufa kiroho kabisa. Yaani roho hakushtui ndani kwamba hii tabia unaoifanya sio, haya maisha unayoyaishi sio, hii aina ya ibada unayoifanya sio. Ibada ninazozitaka mimi ni zile zinazozungumzwa kwenye kitabu cha Yohana 4 kuanzia 20 huko kuendelea. Tutamwabudu Mungu katika roho na kweli, katika roho na kweli. Biblia inatuambia hivyo. Lakini angalia mifumo ya ibada zako. Angalia. Wakati mwingine hata vitu vingi sana sisi ndo tumekuwa tunapanga tuendeshweje kiroho. Yaani wakati mwingine unaweza ukampangia hata mtumishi akuendesheje kiroho. Sijui unaelewa. Na ndio maana kuna mafunuo mengi ambayo mtumishi anaweza akayapata, lakini kwa sababu wapokeaji hawataki aina hiyo, wanataka mfumo fulani. Ndio maana unajikuta watu wanakwama sana. Zipo kanuni zinatoka mbinguni na Mungu anaachilia kwa mtumishi. Mtumishi akileta kwako hauzipokei, hauziamini, hauzingatii. Unahisi tofauti kabisa. Mungu atusaidie sana. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tukubali kubadilika. Tukubali kama tumeamua kumbeba Yesu kwenye mioyo yetu, tukubali kubadilika. Tumshike Yesu kisawasawa. Hatupo kwenye nyakati nzuri sana. Hatupo kwenye majira mazuri sana. Usichezecheze na wokovu, kwa sababu dakika moja inayofuata haujui utakuwa kwenye mazingira gani. Haujui. Kwa watu wanavyokufa sasa hivi, maisha ya watu yanavyopotea sasa hivi kwa njia mbalimbali. Usitegemee utatengeneza na Mungu kesho. Usiuchukulie wokovu kawaida, mtu wa Mungu. Usiingie kanisani kimazoea. Usimbebe Yesu kimazoea. Kuna kauli moja nadhani sio nzuri, nadhani sio nzuri, nadhani sio nzuri. Unajua wakati mwingine hizi sijui niseme kauli mbiu, sijui niseme nini ambazo zinaendelea, wakati mwingine ni hila, hatujui nyuma yake imebeba nini hii kauli mbiu. Kuna hii kauli moja ya kawaida inasema kwamba Yesu moyoni, pesa sijui mfukoni, akili sijui kichwani. Yaani kwamba Yesu ni wa moyoni. When we talk about tunapozungumza kuhusu kichwani ni akili. Hapo Yesu hapana. Tunapokuja kuzungumza kuhusu mfukoni ni pesa, hapo Yesu hapana. Sijui kama umeshawahi kukutana na hii kauli na unaichukuliaje. Mungu atusaidie sana. Mungu sio poa, sio poa kabisa. Mimi nazungumza sio poa kabisa. Mungu atusaidie sana. Tumekuwa tunampa Yesu mipaka kwenye maisha yetu. Yesu mpaka kauli mbiu tunazitengeneza kabisa. Tunampa Yesu mipaka kwenye maisha yetu. Sio kawaida na sio sawa. Mungu atusaidie sana. Yesu anatakiwa atawale maisha yako 100%. Akutawale kabisa asilimia zote. Kabisa kabisa. Na anakutawala baada ya wewe kuupokea wokovu aliouleta. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kukubali kabisa kwamba alikufa msalabani na akafufuka siku ya tatu, utaokoka. Maana kwa kinywa mtu hukiri, na ukikiri unapata wokovu. Ipo neema ya wokovu hata sasa. Badilisha mfumo wa maisha unayoishi na utamuona Mungu sana kwenye maisha yako. Nimetumwa nikwambie hivi, sina mengi sana ya kuzungumza, lakini nimetumwa nikwambie hivi, nikupashe hii habari ya kwamba tuishi maisha matakatifu na tusichukulie kawaida maisha ya wokovu, kwa sababu aliyeuleta wokovu alikuwa serious sana mpaka akafa msalabani, kifo cha aibu cha mateso kwa ajili ya kukupa wewe wokovu, neema ya wokovu. Lakini sisi tuliopokea tunachukulia kawaida sana wokovu. Ni maombi yangu kabisa madhabahuni, Mungu akukumbuke. Kama una shauku na unatamani kubadilika, kwa jina la Yesu Kristo, neno hili likubadilishe, neno hili lifanyike mbegu, lipande tabia njema ndani yako, lipande utaratibu mzuri wa kumpenda Mungu ndani yako kwa jina la Yesu, na ikawe hivyo. Ukapate nafasi ya kusoma Biblia, ukapate nafasi ya kumtafuta Mungu katika maombi. Tenga nafasi na muda wa kumtafuta Mungu katika mifungo, tenga nafasi na muda ya kushiriki sadaka na ibada mbalimbali madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Na hili likatimie kwenye maisha yako, ninakuombea hili likatimie kwenye maisha yako kabisa kabisa. Anayetamani kubadilika na kumuona Mungu na Mungu atawale maisha yake, hili neno liwe kwako na liingie ndani yako na liingie kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Umebarikiwa sana na Bwana Yesu.